Kaburi la Habiba Akumu ambaye ni nyanyake Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama linaleta taswira ya kutupiliwa mbali. Obama aliwahi kupanga kumtembelea nyanyake huyo Habiba akiwa hai, lakini hakutimiza ndoto hiyo. Wengi wakimjua Mama Sarah Obama tu kama ndiyo nyanyake Obama. Yusuf Farah ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama alipozuru nchini Kenya, macho yote yalielekezwa Kogelo katika kaunti ya Siaya. Lakini katika kijiji cha Kanyadhiang ambacho kimetelekezwa katika historia ya rais huyo, kuna jambo linaloonyesha uhusiano wa karibu sana na rais huyo: kaburi la marehemu Habiba Akumu ambaye ni nyanyake mzazi wa Obama. Maisha ya uchochole yakikukaribisha hapa, kinaya kuwa mjukuu wa marehemu alikuwa rais wa Marekani.
She did not have direct contact with the president, but her firstborn, Sarah Nyaoke, had informed other relatives who were in America then, like Saituna Bongo, the late, that the grandmother was there and alive. And through other media sources, we were informed that the then Senator Barack Obama Jr. knew of the existence of her grandmother and that she had longed to see her.
Ni mambo machache sana ambayo yanajulikana kuhusu mwenda zake Habiba ambaye alikuwa mke wa pili wa Onyango Hussein. Ndiye mamake halisi wa Obama Senior ambaye ni babake Barack Hussein Obama. Amu wa Barack Obama Amir Otieno anamtaja mamake kama mwanasiasa aliyekuwa na nguvu na kiongozi wa bendi ya Peke huko Kendu Bay. Safari ya Obama kwenda kumtembelea marehemu haikufanikiwa alipokuwa seneta.
Who was supposed to bring her to see my mother, when they stopped at the Kendu Junction, told him that the place is too far that they could not reach. And so they decided to go back to Alego and then Nairobi back to America without seeing my mother. He had plans to come and see where the grandmother was put to rest. Unfortunately, the stepmother was probably against the idea. So anytime, even when they went for inauguration, I was supposed to go. The ticket was not given to me. When he came to Kenya in 2015, I was supposed to be there. The ticket was not given to me because of my stepmother. Anything to do with the Habiba Akumu Nyanjoga family, she was not pleased.
A child of two worlds. And we do not want to actually zero in on Karachuonyo, but I think there's a good case for him to bring the world around his continent, especially investors and those who are able to help other countries grow. I believe this is the challenge that he has, and I think he's well suited for that position to really.
Habiba alifariki mwaka wa 2003 huku azimio la kumwona mjukuu wake likiwa halijatimia. Yusuf Farah, Runinga ya Citizen.